Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Rais wa Kenya William Ruto atoa wito wa mageuzi katika mfumo wa fedha duniani ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Baadaye tutakufahamisha kuhusu utalii wa kipekee unaoendelea nchini Tanzania wa kutazama ndege na mandhari yenye uoto asilia. Kisha Rais wa Marekani Joe Biden afanya ziara ya kushtukiza mjini Kiev kabla ya maadhimisho ya vita vya Ukraine. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Hujambo sehemu yoyote unayotutegea, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Rais wa Kenya William Ruto ametoa wito wa kufanyika mageuzi katika mfumo wa fedha duniani ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika mahojiano na BBC mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa, ambako alikuwa akihudhuria mkutano wa kila mwaka wa viongozi wa Afrika, Bwana Ruto alitaja mifumo ya sasa ya ufadhili wa miradi ya maendeleo kuwa isiyo ya haki na inayopendelea mataifa yanayotoa hewa chafu na kuharibu mazingira, huku ikiadhibu mataifa yanayojitahidi kudhibiti hali ya utoaji wa hewa chafu. Hii hapa kauli yake.
Needs to be a paradigm shift.
Kuna haja ya kuwa na mabadiliko. Mfumo wa sasa wa kimataifa wa kifedha sio thabiti kukabiliana na hali iliyopo ya mabadiliko ya tabia nchi. Sababu inayonifanya niamini kuwa tunahitaji mtindo mpya.
The reason why I believe that we need a new model,
Tunahitaji kuweka mikakati mipya ili kufanya dunia kuwa makini na masuala ya kifedha yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu taasisi za kifedha za kimataifa hazina haki na wala hazilingani. Leo hii upatikanaji wa huduma ya maendeleo ya kimataifa kaskazini inafikia asilimia 0.1, wakati sisi tulio kusini mwa dunia, ikiwa ni pamoja na Kenya, Ghana, Zambia na mataifa mengine, kila nchi huru barani Afrika, tukichukua mfano wa soko la fedha leo, liko katika asilimia 10. Hatuwezi kuendelea na mfumo huo wa kifedha usio na haki na ambao unatoa rasilimali za maendeleo kwa nchi za kaskazini kwa asilimia 0.1 na kwa nchi za kusini duniani kwa asilimia 10. Haiwezi kuendelea hivyo.
including Kenya, including Ghana, Zambia, name it,
Pili ni kwamba mfumo wa sasa wa kifedha unapendelea mataifa yanayotoa hewa chafu na kuharibu mazingira, kisha kuwaadhibu wale wanaozalisha kiasi kidogo tu cha hewa chafu na ambao pia hawaharibu mazingira kwa kiasi kikubwa.
and punishes those who are doing the least emission and the least pollution.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Rais wa Marekani Joe Biden amewasili mjini Kiev, Ukraine kwa ziara yake ya kwanza nchini humo siku chache kabla ya maadhimisho ya mwaka mmoja tangu Urusi ilipovamia Ukraine. Biden alikutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kutangaza msaada wa dola nusu bilioni kwa Ukraine, akisema kwamba kifurushi hicho kitajumuisha vifaa zaidi vya kijeshi ikiwa ni pamoja na silaha za kivita. Mauritius imesitisha safari za ndege na kufunga soko lake la hisa huku kimbunga Freddy kikikaribia na kusababisha tishio la moja kwa moja kwa kisiwa cha bahari ya Hindi. Mauritius pamoja na nchi nyingine za bahari ya Hindi kama vile Madagascar na mataifa ya pwani ya Afrika ikiwa ni pamoja na Msumbiji huathiriwa mara kwa mara na dhoruba kali na vimbunga vinavyoweza kuharibu nyumba, miundombinu na mazao shambani. Shirika kubwa la nishati linalomilikiwa na serikali ya Afrika Kusini Eskom linatazamiwa kutekeleza huduma ya kukatiza umeme ya awamu ya sita mfululizo kwa muda usiojulikana kutokana na kuharibika kwa vitengo vinane vya kuzalisha umeme Jumapili alasiri. Awamu hiyo ya sita ya ukatishaji wa umeme italazimu baadhi ya raia wa Afrika Kusini kusalia bila umeme kwa takriban masaa 10 kwa siku. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Tunamulika utalii wa kipekee nchini Tanzania. Naam, karibu tena. Watalii wanaofika Tanzania mara nyingi hupenda kutembelea fukwe za bahari pamoja na hifadhi za wanyama. Lakini kuna mengi zaidi ya kujionea Tanzania. Katika miaka ya hivi karibuni, serikali imekuwa ikiboresha soko linaloibuka hususan kwa watu wanaopendelea kutazama ndege na mandhari mazuri, mazuri yenye uoto wa asilia. Mwanahabari wa BBC David Nkya alitembelea hifadhi ya Kitulo katika nyanda za kusini mwa nchi hiyo na kutuandalia taarifa hii.
Hifadhi ya Taifa ya Kitulo inajulikana pia kama Bustani ya Mungu kutokana na mandhari yake ya kuvutia.
Kwa upande wao, wataalamu wa mimea wanaita Serengeti of Flowers. Ni nyumbani kwa aina 350 za mimea na maua ya kuvutia, huku maua yakichanua kwa mwonekano maridhawa. Ndiyo hifadhi ya pekee kabisa eneo la Afrika Mashariki iliyoanzishwa miaka 20 iliyopita kwa ajili ya kulinda mimea na wanyama wake wa kipekee.
Hifadhi hii inajulikana kwa kuwa na maua ya asili, lakini pia ni eneo muhimu kwa ndege, kwa maana kwamba kuna ndege wakazi, lakini kuna ndege ambao wanatoka bara moja kwenda bara lingine, wanafanya kituo na wanaonekana hapa Hifadhi ya Taifa ya Kitulo. Lakini pia hifadhi hii ni eneo muhimu kwa ajili ya uhifadhi wa maji, hivyo hupelekea kuwa na vivutio kama mito mbalimbali pamoja na maporomoko ya maji. Tunapokea wageni 1000 mpaka 1500, na wageni wengi wanaoongoza ni wageni wa ndani wa Tanzania, lakini pia tunapata wageni wa nje kutoka Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Uswisi na kadhalika. Lakini pia hifadhi hii ina upekee, unaweza kufanya utalii wa kutembea kwa miguu kwa sababu hatuna wanyama wakali.
Changamoto gani kubwa kama wahifadhi wa hapa Kitulo mnayokumbana nayo labda kila siku ama baada ya kipindi fulani?
Changamoto kubwa tunaipata ni ujangili, kwa maana kuna maua yaliyoko ndani ya hifadhi hii ambayo chini yanakuwa na kiazi tunaita chikanda. Kwa hiyo watu huwa wanakuja kuvuna hivyo viazi ndani ya hifadhi. Hiyo chikanda ni kiazi ambacho kinasadikika kwamba kinaongeza CD4 kwenye mwili, lakini pia siku hizi wanasema kinaongeza nguvu za kiume. Lakini pia tunakabiliana na changamoto hiyo kwa kuongeza mbinu za kufanya doria ndani ya hifadhi na kuhakikisha kwamba kuna usalama nje na ndani ya mipaka ya hifadhi.
Manufaa ya jamii ni yale ambayo uwepo wa hifadhi inaweza inatoka kusaidia jamii husika kwenye mambo mbalimbali hasa ya maendeleo ya jamii. Sisi waongoza watalii tunapata vipato direct moja kwa moja kutoka kwa mgeni.
Sekta ya utalii nchini Tanzania imeimarika baada ya kupata athari kutokana na mlipuko wa COVID-19. Kati ya mwezi Aprili na Juni 2022, idadi ya watalii waliowasili nchini humo iliongezeka kwa asilimia 84 na kufikia watu 458,783 ikilinganishwa na kipindi hicho mwaka mmoja uliopita. Lakini nini kingine kinachoweza kufanywa ili kukuza vivutio vya utalii ambavyo sio maarufu sana kama ilivyo kwa mimea na wanyama?
Serikali inabidi kuweza kuona namna gani ya kuweka nguvu zaidi ili kuweza kutangaza ule utalii ambao uko pale Kitulo. Ni vizuri kuweza kuweka matangazo katika vyombo vya kimataifa, kwenye mifumo hii ya kijamii hivi sasa, lakini lazima uasilia uliopo uongezewe thamani ili kuweza sasa kufanya watalii wengi kuweza kwenda kwenye eneo husika. Kama ni barabara zitengenezwe vizuri, kama ni masuala ya uwekezaji kwenye masuala ya mahoteli, basi hata wawekezaji wanaokuja kwa ajili ya mahoteli tusiwakimbize tu kuangalia maeneo ya Ngorongoro kule Arusha, Kilimanjaro, hapana. Tuwaonyeshe pia kuna na maeneo mengine kama Kitulo.
Nam, turudi nchini Kenya ambapo jeshi la taifa hili limeungana na vitengo vya polisi katika operesheni dhidi ya majambazi na wezi wa mifugo katika eneo la kaskazini lenye machafuko. Zoezi la kupokonya silaha kwa hiari lilikamilika wiki jana baada ya makataa ya siku 3 iliyotolewa na Rais wa Kenya William Ruto. Wachambuzi wanashauri kwamba ili kutatua changamoto ya usalama, serikali inapaswa kutanguliza hatua endelevu kama vile mazungumzo na kuboresha ustawi wa kiuchumi wa jamii zilizotengwa. Mwandishi wa BBC Richard Kagoe ana maelezo zaidi.
Bila shaka huu ndio uamuzi mkubwa zaidi wa usalama wa ndani wa Rais William Ruto kufikia sasa. Katika kipindi cha miezi 6 pekee, zaidi ya raia 100 na maafisa 16 wameuawa na wezi wa mifugo. Serikali iliweka amri ya kutotoka nje ya jioni hadi alfajiri katika eneo hilo na kutangaza baadhi ya maeneo kuwa hatari na yenye machafuko.
We are moving into that area and we will not leave that area until every illegal gun has been returned, until all children have gone to school, until we have stopped this menace.
Tunahamia eneo hilo na hatutaondoka eneo hilo hadi kila bunduki haramu irudishwe, hadi watoto wote waende shule, hadi tutakapokomesha tishio hili.
Kwa miaka mingi, kaunti 6 kaskazini magharibi mwa Kenya zimeathiriwa na wizi wa mifugo. Kutokuwepo kwa usalama kumetatiza biashara ya mifugo elimu na kusababisha watu wengi kuyahama makazi yao. Katika miaka hivi karibuni, majambazi wamekuwa na ukakamavu zaidi. Wakati wa mashambulizi wanatumia mbinu kali kama za kijeshi na kuonyesha umahiri wao vitani. Hawatumii tena pinde, mishale na mikuki. Wanatumia silaha za kisasa. Katikati ya mashambulizi haya ya kila mara ni biashara kubwa ya nyama. Maelfu ya ng'ombe huibwa kila mwezi na kusafirishwa umbali wa mamia ya kilomita kwa ajili ya kuchinjwa ama kuuzwa katika soko la ndani au la kimataifa. Wachambuzi wanashauri kwamba ili kutatua changamoto ya usalama, serikali inapaswa kutanguliza ufumbuzi endelevu kama vile mazungumzo na kuboresha ustawi wa kiuchumi kwa jamii kama za Turkana ambazo zimetengwa tangu jadi.
Na iwapo ilikupita, uchunguzi wa BBC umegundua unyanyasaji mkubwa wa kingono kwenye mashamba ya chai ambayo yana chapa kubwa na maarufu nchini Uingereza, zikiwemo PG Tips na Lipton pamoja na maduka makubwa ya Sainsbury's na Tesco. Makampuni ya wanawake, makumi ya wanawake samani nchini Kenya waliambia BBC wamekuwa wakilazimishwa kufanya ngono na wasimamizi wao kwenye mashamba yanayomilikiwa na kwa miongo kadhaa na makampuni mawili ya Uingereza. Kampuni kuu ya Meta imetangaza watumiaji wa mitandao ya Instagram na Facebook kwa sasa itabidi walipie uthibitishaji wa tiki za bluu. Tiki hizo zitagharimu dola 11.99 kwa mwezi kwa watumiaji wa simu aina ya iPhone. Huduma hiyo kwanza itaanza kutumika nchini Australia na New Zealand wiki hii. Na hatimaye ni kwamba mwili wa mwanasoka Christian Atsu aliyefariki katika tetemeko la ardhi lililotokea Uturuki wiki mbili zilizopita umerudishwa nchini kwao Ghana. Ndege iliyobeba mwili wa marehemu ilitua mjini Accra na jeneza lake lilibebwa na wanajeshi wa Ghana. Kwa sasa tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Rais wa Kenya William Ruto ametoa wito wa kufanyika kwa mageuzi katika mfumo wa fedha duniani ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, tumekufahamisha pia kuhusu utalii wa kipekee unaoendelea nchini Tanzania wa kutazama ndege na mandhari yenye uoto asilia. Hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden amefanya ziara ya kushtukiza mjini Kiev kabla ya maadhimisho ya vita vya Ukraine. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili. Wasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @HamidaAbubakar7. Hadi wakati mwingine, Maulana akiridhia, hakujalie wewe anijalie na mie. Kwa heri.